Wa shubhatuhum tilka, na shubha yao, yani kilichowatatiza wao, shubha kwa maana na kilichowatatiza wao, tilka annahum, ni kwamba wao i'tallu biqauli llahi azza wa jalla, walifahamu vibaya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, ambaye hata hukumu na alichokiteremsha Allah huyo ni kafiri. Wewe wasema kitabu na ukihukumu, si watu. Sasa si watu wanakwenda kutoa istinbati, wao wanataka kitabu kizungumze. Wa qawlihi faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah, kipigeni kikundi ambacho kinafanya baghi, uadui, mpaka kirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kilichofanya makosa. Qalu, wakasema, fa amara Allah azza wa jalla, fa amara Allah azza wa jalla wa hakama biqitali ahli albaghi, ameamrisha Allah na akahukumu kuwapiga waliofanya baghi, uadui. Wataraka Ali qitalahum lamma hakama wa kana tarikan lihukmi Allah subhanahu wa ta'ala mustawjiba lilkufri liqawli azza wa jalla. Wataraka Ali qitalahum, akaacha Ali kupigana nao, lamma hakama, alipofanya jambo hilo la kuwafanya watu wahukumiane, wakana tarikan lihukmi Allah subhanahu wa ta'ala, wakaanza kusema kwamba huyu ameacha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mustawjiban lilkufri, tena hukumu aliyoiacha inawajibisha yeye kukufuru, liqauli Allah azza wa jalla waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Kwa hivyo walimkufurisha Ali kwa kutumia hizi aya. Waqad hawala Ali radhiyallahu anhu ayuzila anhum maltabasa alaihim, na kwa hakika alijaribu, alitumia kila namna Ali radhiallahu anhu kuondoa kutoka kwao yale yaliyowatatiza, maltabasa alaihim, yaliyotatiza juu yao. Alijaribu kila namna Ali kuyaondoa yale yaliyowatatiza wao, min amri tahkim, kwenye lile jambo la tahkim, biannahu inma hakama kitab Allah, inma hakama kitab Allah azza jalla, ya kwamba yeye amekifanya kitabu ndiyo hukumu. Wa sharata ala alhakamaini ay yuhyiya ma ahyahu alquran, na kwamba hata yeye aliyowekea sharti wale mahakimu wawili kwamba waende kuhuisha yaliyohuishwa na Qur'an, wayumita ma amatahu alquran, na wayafisha yaliyofishwa na Qur'an. Hata wao walikwenda hivyo. Wakadhalika fa inna alqur'ana inma huwa khatun mastur baina dufatayn, na hivyo hivyo kwamba Qur'ani si kitu kingine bali ni mistari ambayo imechorwa, yani Waarabu wasemaga hivi ni khatun mastur, imechorwa baina ya dufatain, baina ya kaba mbili. La yantiqu inma yatakallamu bihi rijal, Qur'ani haitamki yenyewe kama yenyewe, ni watu ndio wanazungumza kunako Qur'an kuwahukumu watu. Walakinnahum lam yakbalu minhu, lakini wao hawajakubali hilo kutoka kwa Ali. Wastamaru fi dhalalihim, wakaendelea kwenye dhalala yao, hata intaha bihim al-amru ila qitali, mpaka likaishia jambo baada ya mujahada, akaona sana kupigana nao hapa. Wa min thamma asbahat al-khawarij, na baada ya hapo wakawa hao makhawarij tahkumu ala kulli murtakibin lilkabira, wanahukumu kumhukumu anayefanya madhambi makubwa, biannahu kafirun yahillu damuhu wa maluhu, kwamba huyu ni kafiri, itakuwa halali damu yake na mali yake. Hivyo ndivyo ambavyo walidhihiri makhawarij kwa mukhtasari yani. Lakini iko riwaya inatajwa katika Musnad al-Imam Ahmad na al-Imam al-Wadi ameisahihisha athari hiyo, riwaya hiyo ya Ibn Abbas kwenye Sahih al-Musnad ma laysa fi sahihain. Baada ya hapo tutakuja bid'a ya tashayyu, bid'a ya Shia nayo ilidhihiri vipi? Lakini hii ni bid'a ya al-Khawarij, ndivyo ilivyokuwa hivi. Walijikusanya mahala wakamwambia Ali, wewe ni kafiri na jamaa zako nyote nyinyi ni makafiri, kwa nini mmefanya hivi? Basi Ali akaona hawa watu hawaelewi, na amri ya Mtume sallallahu ni kuwapiga vita, kwamba watakuja mwishoni watu yaqrauna alquran La yujawizu hanajirahum. Qur'ani wanaisoma lakini haivuki hapa kwenye koo zao. Qur'ani haivuki, yaani hawaelewi Qur'ani, lakini wanasoma Qur'ani vizuri kabisa, wanasali wayakhudhuna min al-layl. Na akasema Mtume katika hadithi ya Ali sallallahu alayhi wasallam wa radhiallahu an Ali, wakawa wana Mtume sallallahu anasema yaqrauna al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum, lakini pia tahqiruna salatakum inda salatihim, nyinyi mtadharau sala zenu mkitizama sala zao, wasiyamahum wasiyamakum inda siyamihim, na saumu zenu kwenye saumu zao. Faman laqiyahu falyuqatiluhu, atakayekutana nao apigane nao. Wakhtalafa ahlu ilmi fi takfirihim, lakini wamekhtalifiana maulama, je, wao ni makafiri au si makafiri? Makhawarij ni makafiri si makafiri? Baadhi ya ulama wanasema si makafiri, na hili la kupigwa wao wanapigwa kwa sababu ya uadui wao, na ameamrisha hivyo Mtume sallam, na alisema la in laqitum la aqtulannahum qatla 'ad, nikutana nao nitawapiga kipigo cha Ad, nitawaua kifo cha Ad. Au wao waliitwa ni kilabu ahli nar. Na khariji baada yake mwenye sifa hiyo, ima sifa ya kutoka kwenye utawala, kwamba mtawala wa Kiislamu mimi simkubali, au wanasema hao wanafanya madhambi makubwa, hawa wote ni makafiri. Kwa hiyo mwenye kuwa na sifa hizi, na wala si lazima zikusanyike zote, ataitwa ni khariji, kama khawarij. Kwa hiyo khawarij ni wale ambao wanaokataa uongozi wa Kiislamu na wanakuwa dhidi ya mtawala, au wale ambao wanawakufurisha Waislamu kwa sababu ya madhambi makubwa. Si lazima pia yakusanyike haya, akiona moja tosha, ito ni khariji, ni kauli sahihi ya ulama. Kwa hiyo hao wote ni makhawarij. Kwa hiyo wamekhtalifiana maulama juu ya ukafiri wao. Baadhi yao wamesema kwamba si makafiri, wanauawa kwa sababu ya baghi na uadui na dhulma. Na baadhi ya maulama pia, na ni kauli yenye nguvu pia kwa upande fulani, wasema makhawariji ni makafiri kwa sababu ya hadithi ya Mtume, ya khurujuna min alislam yamrukuna min alislam kama yamruku sahmu min arramia, wanatoka kwenye Uislamu hawa makhawarij kama unavyotoka mshale kwenye ile upinde wake, toka mshale hivi, au kama unavyopita mshale kwenye ramia, kwenye kile kiwindo, mshale ukipigwa unapitiliza, na wao wanatoka hivi. Kwa hiyo wengine wakufurisha kwa sababu ya hadithi hii. Kama sala khilafia baina al-ilm wala mushaha, sababu sikia mtu anakufurisha basi ana hoja zake na ana kauli za ulama zipo, lakini wengi wamekwenda kutokuwakufurisha makhawarij. Wallahu ta'ala a'lam. Hiyo ndio habari ya makhawarij kwa mukhtasar, ndivyo walivyodhihiri na misimamo yao, ziko alama zao. Darsa ya mchana leo tumegusia hapo kama katika min maalim wa simati almanhaj salafi, katika alama na ishara za manhaj salafi na salafia ni kumtii kiongozi na kuto kumzungumza kiongozi kwa khuruji. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinakamilisha hili ni kuto kumzungumza kiongozi juu ya mimbar. Na sisi na wanaharakati tunatofautiana kwenye kipengele hiki. Hata hawa Ansar Sunna, Ansar Sunna kuna wakati wanaafikiana na masalafi kwenye kipengele, wakizungumza wanaozungumza watawala pia vizuri kama sisi, wanaozungumza watawala vizuri, viongozi wa Kiislamu hasa hasa wanapokuwa na minasaba wao kupata misaada. Lakini je, wanaafikiana na masalafi kwenye kila kipengele? Si kweli. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaona hata suala la kuwasema viongozi juu ya mimbar ni jambo ambalo halina shida. Lakini ukizungumzia swala la kuwatii viongozi wanasema naam, lazima kuwatii viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo unaweza ukachanganyikiwa. Lakini sisi tutofautiana kwenye juziyati na wao, kwenye baadhi ya vipengele, kwenye kipengele hicho hicho. Sheikh Ibn Baz anasema laisa min manhaji salafi alkalamu fi ulati fawqa almanabir, si manhaji salaf, si katika manhaji salaf kuwazungumza viongozi juu ya mimbar. Lakini Ansar Sunna naona hakuna shida. Mfano Barayani na sauti yake wazi kabisa anasema kwamba miji yetu ni miji ya siasa, Hakuna shida kumzungumza kiongozi hadharani, kwa sababu miji yetu iko hivyo. Sasa ndo mara nyingi sema sasa sisi tunafuata nchi ilivyo au tunafuata kitabu na sunna? Sisi tunafuata kitabu na sunna. Anataka kumnasihi kiongozi akae naye faragha, amwambie. Wakiitwa hawasemi. Wakikaa na viongozi wanajipendekeza ili wapewe na wanasifu. Lakini wakiweko mbali wanaanza kutukana viongozi na wanaanzisha uongozi chini ya uongozi katika bidaa nyingine ambayo wako nayo. Sasa kama ndio kiongozi wa Waislamu, mbona mnaanzisha uongozi wa kusikilizwa nyinyi na kutiiwa chini ya uongozi wa daula? Si mmeelewa kipengele? Kwa maana kuna amiri ambaye yeye ni watu wake wanamsikiliza yeye kwenye mambo yetu. Sasa kuna rais wa Samia yupo, kuna viongozi ambao mawaziri, wasaidizi wake. Wewe umekwenda kutaka idhini kwamba nitakuwa mimi ndo kiongozi wa sehemu fulani. Kwa hiyo ni bid'a. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ametaja katika Majmuu al-Fatawa masala haya. Katika bid'a ni kumweka mtu yuwaluna wa yuaduna min ajlihi, watu wakawa wanapendana au wanachukiana kupitia yeye, wanasikiliza kauli zake anachosema katika bid'a. Kwa hiyo haya wao wanayafanya, lakini katika ukhawarij. Kwa sisi tunawaita makhawarij kwa sababu ya haya, lakini ukitizama dhahiri walivyo wanavyozungumza ni wenzetu kwenye kila kitu, lakini tafasili hizi ndio shida. Hizi tafasili moja moja ukianza kuwachambua ndio utagundua kwamba hawa si wenzetu kwenye kipengele hiki. Kweli ni jambo, lakini nitakuja kutaja pia kwenye darasa ya dhuhuri miongoni mwa maalim na simati za manhaji salaf kama sitotofautiana na wao ni suala la kuwapenda na kuwaheshimu maulama wa ahli sunna. Kipengele hiki pia wao hawana kitu hicho. Wao wanawatani maulama wa sunna na wanawainua maulama wa fitna, kina Qardhawi, kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda. Hawa wanaharakati makhawariji hawa ndio mashehe wakubwa kwa wao. Wa daliluhu, dalili ni tizama kitabu cha Barahiani ni upi Salafi Jadida. Kitabu kimejaa chuki kwa maulama wa sunna, chuki kwa kina Muhammad Aman al-Jami, maulama ambao wana tazkia za maulama wakubwa, na mpaka sasa maulama wa sunna wanawasema vizuri, hawajawahi kukosoa dawa yao. Lakini kina Barahiani wanasikiliza kauli za kina Al-Uraifi, Salman al-Auda, Safar al-Hawali, Salman al-Alwan. Hawa ndio mashehe wao. Wanaharakati kina Khalid Rashid hawa, makhawariji hawa wanaharakati ndio wasemaji wao. Lakini kina Sheikh Rabi ni mashehe wa fitna, wameleta salafa jadida. Kina Sheikh Muqbili wameleta salafa jadida kwa sababu wanawatoa watu. Kwa hiki ni kipengele cha pili, sisi tunatofautiana na wao. Kipengele cha kutaamali na maulama. Na kipengele kingine cha tatu ni suala la wao kuwainua ruus ahli bid'ah, walauhum li ahli bid'ah, mapenzi yao kwa watu wa bid'ah, kuwainua maulama wa bid'ah. Sasa kina Safar al-Hawali makhawarij, Salman al-Auda, ambao wao wanaona mujtamaati mujtamaa zetu si mujtamaa sahiha, Sayyid Qutb, na mpaka yafika mahala kwa mfano Ibn Sina, Ibn Ali au Ali Ibn Sina, kina Farabi, kina Ibn Sina, mpaka shule nyingi za kina Barahiani zimeandikwa Ibn Sina, Ibn Sina, Ibn Sina. Qurmuti zindiq, Ibn Sina ni Qurmuti zindiq min az-zanadiq. Ameeleza hilo al-Imam Shahrastani pia, ameeleza Shahrastani kwenye kitabu Al-Milal wa Nihal, na Ibn Kathir katika al-Bidaya ameeleza. Alafu ikaja kauli waqila innahu taba. Ibn Sina alikuwa na itikadi za kikafiri, mulhid, zindiq. Ibn Qayyim au Al-Qahtani amemtaja katika Nunia, amesema wa ata Ibn Sina al-Qurmuti musani'a min ifkihi المهم فرآه فيضا فاضل من أقل الفعال. Ibn Sina, Farabi na wenzake hawa wao wanaona kwanza utume ni kama cheo. Na unaweza ukajitahidi ukafikia mahala ukawa na wewe ukapata nini? Ni jitihadi tu za kuabudu. Kwa sababu mtume alikwenda kwenye pango akawa anaabudu ndo akapata nini? Akateremshiwa wahi. Kwa hiyo inawezekana na wewe ukijitahidi kufanya ibada ukapata nini?
Wanaamini hivyo kina Ibn Sina na kina Farabi. Ndo Maula wasema wa ata Ibn Sina al-Qurmuti musani'an, wewe ni qaramita kufar. Ulama wengi wamemkufurisha, lakini kila iliyotajwa wao ndio wanaishikilia, wanaharakati. Ndio kuta shule nyingi za Ansar Sunna Ibn Sina. Ibn Sina hakuwa kabisa ni Muislamu Ibn Sina. Sasa kwa nini mnamuinua Ibn Sina? Alikuwa ni dokta tu, mambo ya kifalsafa na kiulimwengu. Kwa hiyo unakuta watu wana matatizo yao. Sasa kwa nini mnawainua hawa maulama wanaharakati hawa? Wako dhidi ya nchi za Kiislamu, wako dhidi ya Saudia na mamlaka. Kwa nini wao ndio wanaoinua? Ndio mashehe wa fatawa, ndio maulama kurejewa, wakiwazungumza kina Sheikh Rabi na kina nani hao? Hao wana wanaonekana ndio maulama wa kweli. Kwa mfano kadhia ya mwaka 91, 1991, Saddam Hussein ametoka na kuipiga Kuwait. Saddam ametoka huko anakwenda kupigana na Kuwait. Kuwait daula ya Kiislamu, Waislamu waumini wanafanya khair, ibada. Wao walifurahi. Waliposimama maulama kina Sheikh bin Baz, kina Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Rabi, waliposimama kuwazungumza wale wanaokwenda kupigana na Kuwait, kuidhulumu Kuwait, wakasema sasa hawa mashehe hawa ndio mashehe wa Salafi Jadida. Lakini kinyume chake, yani maulama anataja kinyume chake ni kwamba Allahu musta'an, sahau, lakini yani anapokutana Saddam Hussein labda amekwenda kupigana na anapokwenda kupigana na, kuna kisa kilitokea kupigana na Shia mfano wake Iraq au kitu, yani Irani na Iraq wale kupigana kitu kama hicho. Tarejea inshallah nakuja kuambia vizuri, lakini ala kulli ni kwamba wao walifurahi. 91 ilitokea vurugu kubwa. Ukimfuatilia Barayani anaizungumza hii historia kwamba Salafi Jadida ilianzia wapi. Ukifuatilia Barayani akielezea Salafi Jadida ilianzia wapi, anataja tukio hili, lazima ataje tukio hili kwamba Salafi Jadida hata nadhani ni Dr. Islam alipotaja, alipokuwa kwenye markazi ya Barayani, alipozungumza kwamba kuna tukio hawa Salafi Jadida yanakuwa na washindi. Haya mambo haya, yani haya mambo ya kutoana, kuna historia ipo. Bila shaka nadhani kama sijakosea alikuwa anataka kutaja historia hii. Kwa hiyo masuala ya kutoana yalianza kipindi hicho. Kwa hiyo Salafi Jadida ilianza hapo waliposimama maulama kina Sheikh Muqbil, kina nani, waliposimama dhidi ya hawa waliokwenda kule na kuona kwamba Saudia ilipotaka msaada kwa Amerika kupigana na hawa, wakasema hey, hawa wamefanya kufuru. Wale wanaharakati wakasema Saudia imefanya kufuru. Maulama kina Bin Baz, kina Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Rabi wakaandika makalat. Sheikh Rabi ameandika kitabu juzuu hiyo ameandika Sadd al-Udwan, yani kitu kama hiki anasema fi jawazi al-isti'anati bil kafir, kwamba kuzuia uadui katika kujuzu kutaka msaada kwa kafiri pale inapokuwa kuna haja hiyo, Waislamu wakiwa ni madhaifu. Alafu akataja adilla na visa mbalimbali. Mtume sallama yeye pia wakati hata anataka kuelekezwa njia kwenda mahali aliongozwa na hata ambao si Waislamu. Kwa akaeleza usahihi wa jambo hili kama kuna haja na dharura. Kwa hiyo wao wakaona sasa mamlaka na Kuwait imefanya kufuru, lakini wakati huo huo hawakuumizwa na kitendo cha Saddam Hussein kwenda kumpiga Mkuwait, hawajaumizwa na kitendo hicho, bali walifurahi. Sasa unashangazwa na hawa watu. Hawa maulama watakokuja kuwapinga hawa wanaonekana ni salafi jadida, wameleta usalafi wa kuwatoa watu kwenye mambo ya ijtihadi. Watamtaja Albani, lakini Albani yeye alikuwa anaona haifai. Kwa hiyo hapa ndipo wanapopita hawa. Sasa kuna umuhimu salafi kuyafahamu pia haya mambo. Wallahu waliyu tawfiq. Sasa hata nimefika vipi? Lakini yani hata najiuliza nimefikaje, lakini jambo liko hivyo. Tushieni. Naam.
Aliwaashiria mpaka anagawa ngawira.
Naam.
Sasa wale ambao aliwaashiria kipindi chake yakhruju min dhi'dhi hadha, wao baada ya pale wale walioashiriwa walitaamali vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wale walioashiriwa kwanza hawakutokea kipindi kile, lakini alisema tu yakhruju min hadha min dhi'i hadha qaumun, anasema hivyo watakuja kutoka kwenye mgongo wa huyu. Wewe si leo wala si kwanza, ile jambo la kwanza. Lakini wakati wa masahaba na makhalifa, hasa baada ya kutawala Umar, walianza sasa kudhihiri, ni fikra zilianza kuwepo. Alipokufa tu Umar wakaanza sasa kusema. Kwa hiyo walikuja baadaye wakadhihiri, lakini kipindi kile hakuna nasi ya kwamba walidhihiri kipindi kile, lakini aliashiria tu kwamba watakuja kutokea watu wenye mfumo kama huu, kupitia hao watakuja watu wenye sura 1 2 3 4, lakini hakuna nasi za ashiria kwamba tangu kipindi kile walikuwepo. Lakini kipindi cha masahaba fikra zilianza kuwepo, lakini mara nyingi kila zinapotaka kutokea asra wakati ulijat, kama tulivyosoma jana kisa cha Umar na Abdullah bin Sabir aliyemtandika vikoto vya kichwa. Kwa hiyo baadaye jambo likaja likadhihiri huko baada sasa ya kufa Uthman, au kipindi cha Uthman wakapata nguvu wakawa wamedhihiri pale. Baada ya hapo Uthman amekufa, kipindi cha Ali ndo wakajitenga kabisa, wakawa wana kundi. Wallahi ya ikhwa, ukilahidh ikiwa Ali bin Abi Talib, si Ali, Umar, Ali bin Abi Talib au Uthman, mwenye ibada, mwenye takwa, yuko kwenye haki, Ali, maadhalika wanapatikana watu wanamkataa yeye, alafu wewe tunataka watu wakukubali wote, jambo haliwezekani. Watu wanasemaga kwamba kwenye masala ya qadar kuna mlango unaitwa kwamba eti ukifanya ikhlas, wasema hivyo, ukifanya ikhlas watu wote watakubali. Kwa hivyo wakiona watu wanakukataa baadhi yao wanaona kama kwenye dawa yako kuna shida. Hapana. Nuh alayhi salatu wasalam, unaonaje kuhusu dawa yake? Lakini wama amana mahu illa qalil, watu wachache sana walimwamini, wote walimpinga. Ni mtume wa Allah, yote sema ana ikhlas. Qadar kwenye masala qadari ash-shar'i, mambo ya kisheria si lazima kutokea. Tutakuja kusoma kwenye masala ya qadar, lakini qadar al-kauni lazima itokee, kwamba fulani atakufa, lazima atakufa, fulani kadha lazima itatokea. Lakini ukiambiwa sasa ukifanya ikhlas watu watakukubali, ni sababu ya kukubalika. Usipokubali ni dalili kwamba hauna ikhlas? Hapana. Kwa hiyo watu wanaweza kukupinga, lakini Allah yeye ndio mjuzi, lakini na wewe utajitambua misingi unayokwenda nayo, na wajuzi ndio wanashuhudia kwamba wewe misingi unayokwenda nayo ni ya sawa, lakini watu kukuridhia wewe ni jambo lingine. Sasa walitokea watu wengine wanajaa wana mali na waliwakataa mitume wa Allah, maulama wakubwa. Wewe ni nani? Unataka eti watu wote wawe wako na wewe, na ukiona hawakufuata unahisi kama unakosea vile. Hapana. Kwa hiyo pia lijulikana hili, qaribu wasaddidu, kinachotekana ni hicho. Nyinyi fanyeni ya sawa, kurubieni, jitahidini kufanya ya sawa. Atakaye kubali haki fabiha wa neema, atakaye kaa some fabiha wa neema, hataki خلاص. Tutafanyaje? Tuwalazimisha watu? Allah shakadiria asisome kwa sababu ya uzembe wake. Hatuwezi kumkamata kila mtu asome. Naam.
Jazakallahu khairan.
Hiyo.
Na mimi kuhusiana na makhawariji wa maibadhi mpaka wanafikia wanamtukana Ali kuhusiana na ibada. Vipi hayo maneno yao, yani ni yanawakufurisha au vipi? Kwanza
Yaani kwa kufurisha wao. Maibadhi wana mikhalafati mingi sana. Miongoni mwa mikhalafa yao mikubwa ni kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hazungumzi. Kwa hiyo wao ni jahamia kwenye upande huu, na ulama wamekufurisha maibadhi kwa sababu ya hili. Kwanza kabisa Wao wanasema Allah hazungumzi na Qur'ani hii ni kiumbe. Sasa wao ni Jahmiya kwenye masala haya, ndio wakiitwa Jahmiya, wanaitwa Jahmiya pia hivyo hivyo. Sasa al-Imam Ibn Qayyim ametaja ijma' ya ulama fi takfirihim, ametaja ijma' katika kuwakufurisha wao. Walaqad taqallada kufruhum 50 fi 10 min al-ulama fi al-buldan walalakai hakahu anhum walaqad hakahu qablahu at-Tabarani. Kwa maana maulama 500 wamekubaliana juu ya kukufurisha al-Jahmiya kwa sababu ya kauli yao hii Allah hazungumzi. Kadhalika maibadi wanaamini hivi. Miongoni mwa mikhalafa yao ni kwamba wao wanaona Allah hataonekana siku ya Kiyama. Na Imam al-Bukhari wamekufurisha watu hao na mfano wake. Lakini miongoni mwa mikhalafa yao ni hili la kuwatusi masahaba. Wao wanamkufurisha Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Muawiya, wanawakufurisha hao. Kuna wakati wanajidai wanawataja hivi, lakini ukitizama vitabu vyao kwa ushuhuda wanawakufurisha hao masahaba. La shaka kwa kukufurisha masahaba ni kufuru. Na al-Imam Malik kama nakala al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi yadhhabu ila naql al-ijma' fi takfirihim lihadha. Muhammad Rasulullah walladhina ma washidau lil-kuffar, mpaka pale sema liyaghidha bihim al-kuffar. Ibn Kathir anasema amenukua al-Imam Malik kwa hii aya ijma' ala takfiri rawafid, juu kwa kufurisha mashia. Kwa nini? Li'annahum yughidhuna sahaba, kwa sababu wao wanawachukia masahaba. Wa man ghadahum faqad kafar, na atakayewachukia masahaba amekufuru, kwa sababu Allah anasema Mtume salama ni sawa na mti ni huwa kazarin akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghala fastawa ala suqihi yujibu zuraa liyaghidha bihim al-kuffar. Mtume ni sawa na mti uliotoa matawi yake akanawiri vizuri, yani yeye na masahaba huwafurahisha wakulima, waumini wafurahi wakiwaona masahaba na mtume vile walivyoishi. Liyaghidha bihim al-kuffar, lakini watachukia kupitia wao makafiri, kwa maana wanawachukia masahaba ni makafiri. Kwa sababu hii pia maulama wamekufurisha maibadhi, na wao ni khawarij, katika makundi ya makhawarij wametajwa katika makundi ya makhawarij maibadhi, kwa sababu wao wanawakufurisha watu kwa madhambi makubwa pia, wanaokufurisha watu kwa madhambi makubwa. Na hapa Kondoa wapo makhawarij, lakini alhamdulillah kwa sababu ya elimu na dawa biidhnillah hawawezi kupata nguvu. Nikutana na mmoja hapo katikati, tena mwanamama amekaa huko Omani, amesoma mpaka Jamia University kwa masala ya sheria, anasema na anasema wazi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, anasema hapa ni Jibril ndo anasema, si Allah. Aha, sasa ukimwambia qala Allahu hadha yawma yanfa'u sadiqin, nilimwambia hii aya, amesema Allah, unasemaje hapo? Ah, unajua hiyo tutakaa tuzungumza siku nyingine. Kwa watu wasome, watu wasome masala haya tunazungumza kila siku, Qur'ani maneno ya Allah na mfano wake. Imam al-Bukhari, Shafi'i na wengine wanaokufurisha wanasema Qur'ani kiumbe, yana umuhimu sana kujua maana na masdari yake. Wallahu ta'ala ala wa alam, sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.